Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, hili ni balaa. Mimi nasema hili ni balaa, yani hili ni balaa. Diamond, Mungu wangu we. Unaambiwa moja kati ya watu ambao inasemekana lakini kwamba anajihusisha na vitendo vichafu vya kuingiliana kimaumbile, da ametua kwa Diamond Platnumz. Nimeiona hii nikasema du. Okay, sawa. Ngoja tu nikupeleke kwenye story kamili. Lakini kama wewe ndo kwanza labda umetutembelea ndani ya HAS_BILLION na bado huja subscribe, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili hii habari isije ikakupita, na habari na mwendelezo wa hii habari hapo baadaye usije ukakupita. Hakikisha unaungana na mimi tufanye hivi na kisha twende kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION, unaambiwa mara baada ya Diamond Platnumz kutimiza mwaka mwingine mpya kabisa, kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza mtandaoni, kuna watu wengi ambao wamejitokeza mtandaoni, kuna komenti nyingi ambazo zimejitokeza pia mtandaoni. Of course pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea mtandaoni ambavyo mwana HAS_BILLION ninafahamu fika huenda ukawa uvifahamu kabisa, lakini kutofahamu kwako haimaanishi kwamba havipo hivyo vitu mitandaoni. Wewe hivyo vitu vinaendelea kama kawaida, na niko tayari kukusogezea hili ambalo limejitokeza dakika chache, yani duchu ambazo zimepita, kupitia kwenye akaunti mama zaidi ya mrembo wangu Gig Money OG, say Gig Money OG. Nimepata kile ambacho kimejitokeza, nikasema hiki ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, na of course ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajua nini ambacho kinaendelea, ni kwa ajili pia kufahamu ni nini ambacho pia kitajitokeza, ili endelee kuwa sehemu pia ya wale ambao wanazipata hizi habari na kutambua ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Gigy Money bwana aliweza kuposti picha la kutisha la Diamond Platnumz siku hii ya leo ambapo alikuwa anasherehekea birthday yake. Mara baada ya Gigy Money kuweza kuposti kile ambacho alikuwa amekiposti, aliweza kuandika ujumbe mzito kwa ajili ya Diamond Platnumz kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anampenda Diamond Platnumz. Aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Happy birthday Lion, akaweka emoji ya simba, akamtagi pia Diamond Platnumz. Na then Gigy Money akaendelea kwa kuandika hivi: You are my everyday crush, akaweka emoji ya kuchekelea kama kucheka cheka fulani hivi, yani kuchekelea kuchekelea. Akasema yani mimi wewe da nakupenda mpaka ninakuombeaga maisha marefu big. Akasema oh yeah, akaweka emoji ya simba, then akamtagi at Diamond Platnumz. Mimi bwana mwana HAS_BILLION nimekutana na hii nikasema hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION popote pale ambapo anapatikana duniani kote, nitahakikisha namsogezea hili ili kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inampita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Na mara baada ya Gigy Money OG kuweza kusema hivi, sizikamiminika comment bwana, na comment wakati zinamiminika, si ikamiminika comment ya mtu ambaye watu wameshtuka sana. Watu wakasema we ni serious hiki kitu ama ni utani utani ambao unaendelea mitandaoni, ama ni account fake ambayo imetengenezwa mtandaoni, ama ni kitu ambacho sijawahi kukiona na kimejitokeza. Watu wakaongea mambo mengi, Na mimi pia mwana HAS_BILLION ikabidi nikatazame nikaone je, ni kweli kila ambacho kinaendelea kwa social media platform ndio hicho. Nilichokiona lilikuwa ni ile picha la kutisha. Nilichokiona mwana HAS_BILLION kanibidi niweze kutikisa kichwa nikasema do. Bwana, mambo ni hatari sana. Nikupeleke kwenye comment na wewe pia ukaone nilichokiona. Yaani hakuna jambo ambalo limeingia likatrend zaidi ya hili ambalo ninakusogezea. Kwenye comment za Gigy Money zilikuwa 698. Comment ya kwanza iliongozwa na BOBRISKY. BOBRISKY bwana ni moja kati ya watu ambao huwaga wanazua sana gumzo mitandaoni. Cha kwanza niwaambie kwamba BOBRISKY ni mtu ambaye ameamua kujiwekea maumbile fulani hivi kama ya kike, lakini yeye ni mwanaume na ni miongoni mwa watu ambao pia of course kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakijaribu pia kujiweka, kubadilisha muonekano fulani hivi, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na ni miongoni mwa watu ukitazama muonekano wake ni kama vile anaenda kufanana na mwanamke kabisa kwa namna ambavyo amejiweka. Yaani imefikia hatua amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukiwatazama, kama hujatazama kwa umakini haraka haraka, unaweza ukasema huyu amezaliwa akiwa ni mwanamke, na of course ni miongoni mwa watu ambao ni wanawake. Mpaka uje ujue ama usikie vitu vingi kutoka kwake, itakuchukua muda sana kuweza kutambua kila ambacho yeye alizaliwa nacho kama sehemu ya wanaume. Sasa kwa upande wa BOBRISKY bwana, alikuja hapa aka comment akasema hivi, I love his body. Akaweka pia emoji ya love kama emoji ya kuonesha kwamba anampenda. Bwana, ndani ya muda mfupi kulikuwa kuna comment zipatazo 48 previously kabla Gigy Money kuiona, lakini pia kulikuwa kuna comment 185 baada ya Gigy Money kuiona. Gigy Money alipoiona hii comment alishindwa pia naye kujizuia. Gigy Money aliamua kutumia akaunti yake ile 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 ya akaunti yake ya Instagram, naye pia akaweza kucomment na kusema, akacheka kwanza, kuweka emoji ya kucheka, akacheka vibaya mno, then akasema wow, he is sex BHI, akaweka emoji ya moto moto, emoji pia ya love. Mara baada ya Gigy Money kuweza kuiona hii comment, nikusomee comment za watu ambao walikuja comment kabla ya Gigy Money kuja comment. Huyu anaitwa Aisha alisema hivi, we shindwa huko, shindwa huko huko. Vini alisema nini kinaona? Lakini pia kuna mwingine akaja akamtag Diamond na akamtag pia mtu mwingine. Mwingine alikuja hapa pia akaiona hii comment, naye pia akaachia comment yake akasema, wewe tena, hebu tuachie chibu wetu wewe, I beg you, baki huko huko Nigeria, baki huko huko Nigeria, hebu tuachie chibu wetu, baki huko huko Nigeria, baki huko huko Nigeria. Lakini pia Atanga alikuja akacheka akasema, da, yaani huyu jamaa amemjuaje Mondi? Mbona kama sielewi vile. Na watu wengi wakawa wamezungumza mambo mengi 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 sana mara baada ya BOBRISKY kuweza kumpenda Diamond Platnumz. Na da, mara baada ya kuona hii, na mimi ningesema Mwana HAS_BILLION, hiyo ndo update ya kile ambacho kinaendelea kwa social media platforms, na niko tayari kuisogeza kwa ajili yako Mwana HAS_BILLION, na niko tayari kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 Na siku zote 7 za wiki. Bwana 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 bwana. Kama ni kwanza umetutembelea ndani ya HBTV, nikukaribishe kwa mikono miwili. Nipo tayari kuhakikishia kwamba kila habari inayojitokeza unaipata. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na